Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Vipi mwanafamilia wa Maks Media? Siku ya leo tumepata bahati ya kumtembelea yule Bi Juliet, mama ambaye ilikuwa inasemekana ameolewa na kijana wa miaka 21, na siku ya leo tupo naye hapa tunapiga naye story kuhusiana na nini ambacho kiliweza kutokea. Inasemekana kwamba haikuwa ndoa, na tutapata majibu mengi kuhusiana na hiki ambacho Watanzania walikiamini kwamba wamefunga ndoa IZ Kitenge pamoja na Bi Juliet ambaye siku ya leo tupo naye hapa. Dada, habari?
Nzuri za kazi.
Safi, kwema?
Kwema.
Naona umependeza kama siku zote hivi ambazo siku ya leo naona ni nzuri kuliko siku zote.
Acha kunizingua bwana. Nimependeza na dela.
Unaweza ukawa umependeza, unajua mtu kupendeza sio lazima labda uso wake upo vizuri na nini.
Asante, maana ukiambiwa umependeza ndio kusema asante. Yule aliyokuambia ndo anajua kama umependeza kweli au anakuziagi.
Watanzania wamemisi tabasamu lako. Kuna baadhi ya watu walikuwa na dada una tabasamu zuri.
Si lile lile tu halijabadilika.
Siri ya mafanikio ni nini hadi unakuwa
Maisha yangu tu, ukiwa na furaha basi una enjoy.
uko na furaha unaenjoy?
Yeah.
Hujawahi nuna?
Inatokea kwa sababu mtu akikukwaza si lazima utanuna.
Kuna watu wengine tabasamu lao yani ni automatically, yani anune, asinune, afurahi ndio itakuwa zaidi. Wewe kwa upande wako
Mimi hata nikiwa na hasira unaweza ukaona nacheka. Hivyo ndo nilivyo.
ndio ulivyo.
Yeah.
Kwa ni watu wachache ambao wanakufahamu kama sasa hivi, amenuna huyu.
Unaweza usinijue kama saizi nimenuna.
Okay. Bwana, tetesi ambazo zilikuwepo ni kwamba wewe na IZ Kitenge kama kuna hali fulani ambayo ya sitofahamu. Watanzania wanataka kufahamu kwanza unaitwa nani, wewe ni kabila gani na ilikuwaje kuwaje tukawa kwenye situation kama hii.
Mimi naitwa Aisha.
Unaitwa Aisha.
Ndio.
Aisha ni mzaliwa wapi?
Walindi.
Walindi.
Ndio.
Okay. Hebu tuambie hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe na aliyekuwa mume wako IZ Kitenge, tunaliweka vipi?
Mimi nilishamaliza mbona. Nilishaongea kila kitu kwamba haikuwa ndoa, ilikuwa ni kiki. Na huko nyuma kama comment zinavyosema kwamba kwa nini mwanzo ulituaminisha. Pale tulikuwa kwenye kazi. Kwa hiyo ili waamini lazima nilitakiwa niwaaminishe waamini. Kwa hiyo baadaye kazi imeshaisha, nimeamua kuikanusha, kuongea ukweli. Lakini japokuwa wao hawataki kuamini kwa sababu mimi ndo naonekana naongea uongo, ila IZ anaongea ukweli.
Unahisi ni kwa nini Watanzania au wale wote ambao wanawafuatilia hawakuamini wewe kuliko IZ?
Mimi ni mkubwa, IZ ni mdogo. Kwa hiyo chochote ambacho atakiongea IZ lazima watakiona ni kweli kuliko nitakachokiongea mimi, kwa sababu wao wamesimama kwenye ukweli, yani wanahisi kwamba ile tukio lilikuwa ni la kweli.
Wewe ni mkubwa.
Kwa hiyo wananitoa mimi akili, wanaona anachoongea IZ ni cha kweli. Kwa hiyo mimi ndio maana huwa nakataaga hata interview, kwa sababu hakuna ambacho nitaongea wakakiamini.
Unahisi kitu gani ambacho unaweza kukifanya watu ambao hawakuamini? At least baadhi ya watu ambao hawakuamini wakakuamini.
Ndo nimeamua kufungua kesi mahakamani, sababu mimi najua mahakama haisemi uongo. Itachambua na itasema ukweli. Kwa hiyo nimefanya kila ambacho nilikuwa naweza, nimeongea ukweli, nimeita watu ambao walikuwa kwenye tukio, lakini wote pia wameshindwa kuamini na kusema kwamba IZ ndio mkweli, mimi ni mwongo. Kwa hiyo nimeamua kufungua kesi, basi serikali au vyombo vya sheria vitaaminisha.
Umeamua kufungua kesi mahakamani ambayo inamlenga nani na ambayo inahusiana na nini?
Nimemlenga IZ ambaye anatangaza kwamba kweli mimi ni mke wake, wakati mimi nimeshaongea ukweli kwamba ile haikuwa ndoa. Yeye anasema mimi ni mke wake kweli, wakati mimi sio mke wake. Kwa hiyo ukweli utajulikana.
Na kilichokugusa hadi ukafungua kesi ilikuwa yale maneno kwamba amekufumania na amekufumania mara tatu, au kuna kingine zaidi ya hicho ambacho kimekufanya wewe ukafungua kesi?
Ni hicho tu, kwa sababu mara ya kwanza wakati imetoka ile kiki kwamba tumefunga ndoa, hakuna mtu ambaye alikuwa ananitukana. Watu wengi walikuwa wanatupongeza. Lakini baadaye alienda kutengeneza kiki ya kwake yeye ili watu waendelee kumfuatilia kwamba amenifumania. Na hatukupanga mimi na yeye, ina maana aliamua yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi ile ndio imenihuzunisha kwamba kwa nini aliamua kufanya bila kunishirikisha. Hatimaye mimi ndio nikawa natukanwa na mpaka leo natukanwa Watanzania wananitukana sana mimi. Wanaona yeye ndio mkweli, wakati kumbe yeye ndio anaendelea kuwadanganya. Mimi ndio naongea ukweli, lakini bado wanaendelea kunitukana na kusema kwamba mimi ndio muongo. Sasa nawaaminisha vipi? Lazima nifungue kesi kwa sababu kila kitu kina sheria. Ilibidi niende kwa wanasheria, nipate msaada, nimeeleza kila kilichopo au tulifanya nini. Wao wanafungua kesi, kwa watu watajua tu kwamba kati yangu mimi na IZ nani mkweli.
Okay, tumeshafungua kesi. Imekuwaje kuwaje hadi ikatokea kwamba wewe umeenda kufungua kesi alafu IZ anaendelea na zile situation ambazo alikuwa anakuambia kwamba amekufumania?
Hizo interview zote ambazo alikuwa anafanya, sidhani kama alikuwa anajua nyuma nini kinaendelea. Yeye alikuwa anapambana ili aweze kutoa nyimbo zake katika kipindi ambacho watu wanamfuatilia na kumwamini. Na kweli baada tu ya kutoa kiki kwamba amenifumania, tayari kaachia nyimbo zake mbili, anajua zitafanya vizuri. Ndicho alichokuwa anakimbilia na kufanya interview kila sehemu. Sawa. Alikuwa hajui kwamba mimi nataka kufanya nini. Kwa sababu hata yule mchungaji ambaye pia anamtuhumu kwamba amenifungisha ndoa alafu amenikataa, naye imebidi aende kwenye vyombo vya sheria kwa sababu tayari alishaongea kwamba mimi sijamfungisha hizi ndoa. Alikuja akaniomba kwamba anataka kucheza movie na mimi nilienda kusimama nikacheza kiuhalisia kwa ajili ya kumsaidia. Ukiingia pale RFK Online TV utakuta mchungaji akiwa anazungumzia tukio zima lilivyokuwa na jinsi IZ alivyoenda kumhoji. Hata kwenye vyombo vingine vya habari alikuwa akifanya interview, anaulizwa mchungaji wako anaitwa nani? Alikuwa anasema anaitwa Yohana. Wakati siku ya tukio mchungaji alifanyiwa interview akaulizwa kwamba unaitwa nani? Alijitambulisha kwa jina la Francis Baraka. Lakini yeye anasema mchungaji anaitwa Yohana. Ujue kwamba hapo kuna nini? Kwamba yeye ndio muongo. Huyu Yohana ni nani? Na Francis ni nani?
Na mchungaji aliyemtafuta ni nani?
Yeye ndo alimtafuta.
Yeye ndo alimtafuta. Kwa ametaja jina tofauti na lile ambalo wewe kwako alikuaminisha.
Hapana, sio mimi aliniaminisha, bali mchungaji siku ya tukio lile la ndoa, mchungaji alifanyiwa interview, akaulizwa unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Francis Baraka. Na ni mchungaji kweli yule na ndio jina lake hilo.
Wewe ulikuwa unamfahamu?
Hapana, mimi nilikuwa simjui. Nilimjua siku ile ile ya tukio ndo nilimuona. Na wala sikujua kama yule ni mchungaji.
Kiki yenu kama unavyosema mlikuwa mnacheza movie, ilikuwa ina faida kwa nani? Kwako, kwa IZ Kitenge au kwa vile mlikuwa mnatengeneza, kuna nini ambapo
Ile ilikuwa ni mipango ya faida ya kwangu mimi na ya IZ. Kwa sababu baadaye mimi nilisimama kama meneja kummanage kazi zake, pamoja na mimi pia kwa ajili ya kazi zangu za movie. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi na yeye wote tupate faida.
wewe unataka ummanage IZ kama ni msanii, na pia vile vile ndani ya kummanage ni msanii wa movie.
Ndio.
Okay. Kuna faida yote ambayo uliipata baada tu ya hili tukio kutokea, kwa sababu watu wengi waliwafahamu na kuna kazi nyingi labda umezipata?
Mimi sina faida yoyote ambayo nimepata. Labda upande wake yeye, kwa sababu tulikuwa tunapata show nyingi, lakini mimi alikuwa ananidanganya kwamba ni show za bure za kujitambulisha. Lakini nyuma ya panzia nikawa napata taarifa kwamba analipwa. Ila mimi ndo alikuwa ananificha, haniambii.
Wewe ulikuwa umekaa kama meneja mkubwa, nadhani kwa sababu umecheza pati kubwa sana. Je, kuna meneja mwingine ambaye alikuwa yupo chini yake ambaye huenda labda alikuwa anamdanganya hadi akapita nyuma
Ndio. Hapana, meneja tulikuwa naye pia. Lakini sio yeye kwamba alikuwa anamdanganya, kwa sababu na yeye tulifanya naye kazi akaishia katikati.
akaishia katikati?
Akaamua yeye akaamua na yeye kuacha.
Kwa nini unahisi aliishia katikati?
Kwa sababu ya migongano kati ya meneja pamoja na IZ.
Meneja pamoja na IZ, wakati wewe ukiwa ni meneja mkuu na wewe umecheza pati lote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unafahamu kwamba kinachotokea kwamba IZ na meneja mdogo ambaye alikuwa amesimama nyuma yako, kuna kitu ambacho kipo cha chini chini ambacho IZ hawaelewani.
Sio cha chini chini, yani kiasi kwamba yani walikuwa hawaelewani. Yani kiufupi ni kwamba IZ ana tabia zake ambazo kuzielezea kiurefu ni kazi sana. Kwa hiyo walishindwa kuelewana. Ila mimi kwa sababu nilikuwa nacheza na IZ kama mdogo wangu, sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navivumilia kwake, nikiwa na huyu bado mdogo, ngoja tu nimbebe, huyu bado mdogo, ngoja tu nimbebe. Kwa hiyo kwa mtu mwingine hawezi. Na ndio maana meneja ambaye alikuja kusimama na sisi alipogundua tabia za IZ, akaamua kushindwa,
Jembo,
akajitoa, nikabaki mimi mwenyewe.
kwa vile ulikuwa kama Mama kama meneja mkubwa, na pia ulikuwa na ile roho ya huruma ya kama mama mzazi.
Kama mama, kwa sababu sana sana mimi wazazi wake walikuwa wananisihi sana na kuniomba kwamba IZ ni mdogo, kwa hiyo ishi naye vile ambavyo wewe unamuona kama mzazi, kwa hiyo vitu vingine visikuchukize sana. Kwa hiyo nikaa navumilia, nilikuwa naishi naye hivyo.
Tukio kubwa ambalo lilikufanya wewe ukakatisha mawasiliano na IZ ni tukio lipi?
Matukio ndio hayo hayo kwamba inatokea show anakudanganya silipwi, kumbe anaenda kufanya show analipwa.
Kuna show ipi ambayo ulisikia kwamba IZ amefanya na ilikuwa na gharimu kiasi fulani na hakukupa hata chochote?
Ipo show ambayo mimi ndo nilipigiwa simu nikaambiwa, haikuwa na hela nyingi, ilikuwa ni 250,000 tu. Kwa hiyo nikampa taarifa akasema ataenda kuifanya. Lakini kabla siku ya kwenda kusaini haijafika, nikashangaa na nitumia mimi draft ya picha ya kiingilio pale, nikamuuliza umeitoa wapi? Akasema mimi nimepigiwa simu niende nikaifanye bure. Nikamwambia hii ndio show tunatakiwa kusaini kulipwa. Akasema basi sawa, ila mimi nimeshapigiwa simu nikaifanye bure. Kwa hiyo nikamuuliza, ina maana umekataa ya hela umekubali ya bure? Akasema kwa sababu mimi najitangaza. Kwa hiyo mimi kama mtu mzima nikapata majibu kwamba kweli hivi ndio vitu ambavyo wanavifanya. Baadaye nikapigiwa simu na wale watu ambao walitakiwa mimi nikasaini, wakaniambia mbona show ambayo tunatakiwa uje usaini ulipwe, ameshakuja kusaini yule msanii wako na hela amechukua yeye. Kwa hiyo ndio nikapata majibu kwamba kumbe ndivyo anavyofanya. Ikabidi nimpigie simu nimwambie, bwana, mimi nimefika mwisho wa kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo hebu jaribu kuangalia cha kufanya ni nini. Kwa hiyo akaona, umenikataa, subiri sasa. Akaamua kutengeneza kiki ya kwamba mimi amenifumania na nilikuwa mke wake kweli.
Okay, kabla hujampigia simu, kuna mtu yote ambaye ulimshirikisha? Kwa sababu kuna baadhi ya watu unasema kwamba walikuwa wanafahamu hili, wazazi wake na pia ndugu zako pia uliwapigia simu kuelekeza kwamba kuna hiki na hiki?